Haya basi, tumefika mwisho wa wiki tukimshukuru Mungu kwa uaminifu wake ambao amezidi kuonyesha kwetu. Amekuwa pamoja nasi wiki yote na hakika tunao wingi wa shukurani mioyoni mwetu. Ningelipenda kukushukuru sana mpenzi mtazamaji popote ulipo kwa ajili ya kukubali kuandamana nasi na zaidi kutupatia muda wako, nafasi yako, ili tukaweze kupokea mafunzo ambayo tumeyapokea kupitia kipindi hiki ambacho ni kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Siku ya leo ni siku kuu, ni siku ambayo tunajiandaa kwa ajili ya kwenda katika ibada ili tukaweze na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na kabla haujatoka uende katika ibada, basi acha tuchukue nafasi fupi tu kidogo tukapata na kubarikiwa, alafu tujiandae kwa ajili ya kuelekea katika nyumba za ibada. Basi barikiwa na wimbo huu, alafu mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Kivuva ataweza kukamilisha mafunzo yake ya wiki yote ambayo amekuwa akitufunza. Asante.
Karibu tena mtazamaji wetu kwenye runinga yako ipendayo ya Undugu, kwenye kipindi chako kipendacho, kipindi ni Manyunyu ya Baraka Asubuhi. Ni mimi wako mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva kutoka MBC Kikambuani Milimani Veti. Bwana awe pamoja nawe tunapoenda kulisikia neno la Mungu, na kabla ya kupokea andiko la Mungu tupate kwanza kuomba. Baba na Mungu wetu uishiye milele, tukushukuru. Twasema asante ni kwa sababu yeye ni Mungu. Twasema unastahili, pokea sifa, pokea baraka, kwa sababu wewe ni Mungu, ni mwingi wa baraka, na wewe ndiye Mungu ambaye unatujali kila wakati. Namwombea mtazamaji wetu ili kwamba ukambariki na Bwana Mfalme ukamuinue katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mfalme tusaidie, Bwana Mfalme tuongoze, na kabla hatujatoka kwenda kwa ibada kwa leo wa Kristo, Bwana Mfalme twakuomba ili ukatulinde na ukatuongoze kwa mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Tuongoze na utushike mkono na uwe pamoja nasi kwa mambo yote, kwa sababu wewe ni Mungu unayeishi milele. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu twaomba pamoja na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipengee ama siku ya leo ikiwa ni Jumapili, tunaendelea na kipengele cha 6 ni kutokana kwenye kitabu cha Isaia, mlango ni ule wa 61 mstari wa kwanza hadi ni ule wa 4. Na kipengele cha 6 ni kwamba Yesu Kristo alikuja kutuvika vazi la sifa na la kudumu. Yesu Kristo wakati alikuja hapa ulimwenguni, alikuja kuondoa aibu, na akachukua ile aibu yetu ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo unakumbuka wakati Adamu alipokosa, alijificha ili asionekane Mungu, kwa sababu alijiona akiwa uchi. Na Yesu mwenyewe kwa sababu ya kujua kwamba ni vizuri kumwokoa mwanadamu na ni vizuri aje ulimwenguni azaliwe, akasema hakika mimi nitaenda, mimi nitamvika mwanadamu vazi la sifa na la kudumu. Mpenzi mtazamaji, Yesu Kristo alikuja kuondoa aibu ya mwanadamu ili kwamba mwanadamu akahesabiwa kuwa haki, ili mwanadamu akaweza onekana sasa tena mbele za Mwenyezi Mungu. Wakati hatukuwa tumehesabika kuwa haki, wakati tulihesabika kuwa wenye dhambi, na Yesu Kristo akajituma ulimwenguni, hapa ulimwenguni, na akaja hapa ulimwenguni ili kwamba ajitume kwa ile kazi ya kutuokoa, akajipeana kama dhabihu iliyo hai ili kwamba akuje kumwokoa mwanadamu, na akajivika vazi la aibu ili kwamba sisi atuvike vazi la sifa na la kudumu. Haujakaa vile, mpenzi mtazamaji, Kwa sababu ulistahili. Wewe mafanikio ambayo uko nayo haujakaa vile kwa sababu ulistahili, au kustahili ile pendo, au kustahili haya mafanikio, lakini kupitia Yesu Kristo kujikataa na kusema ya kwamba wacha ajivike vazi la aibu ili aondoe aibu zetu. Bwana Yesu na asifiwe. Na ndio sababu andiko limesema kutuvika vazi la sifa, bali si la aibu, si vazi la aibu, kwa sababu alikuja na kusema ya kwamba sisi kama wanadamu tunastahili kuheshimiwa. Naye akasema kwa sababu heshima za wanadamu zimepotea, mimi nitachukua aibu yao, nitabeba aibu yao. Yesu Kristo alikuja kubeba aibu zetu ili kwamba tukaweza kuvikwa vazi la sifa na la kudumu, kwa sababu kile Mungu amekutupatia wokovu wake ni wa kudumu. Kilio chake msalabani ni cha kudumu. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni kuja la kutuvika vazi la heshima na la kudumu ndani ya maisha yetu. Hilo ni kusudi moja la Yesu kuja ulimwenguni, ili kwamba huyu Yesu tuonekane watu ambao wako na sifa zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu sifa tayari ametupatia na anatuachilia sasa, ili kwamba akiwa mbinguni atukumbushe ya kwamba mimi nilichukua vazi la aibu ili niwaondolee aibu, nilichukua vazi la aibu ili niweze kukuondolea lawama, na hakika akalibeba hilo vazi. Mpenzi mtazamaji, ungependa uelewe na ujue kwamba tulivikwa vazi la heshima na la sifa kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo angekuja ulimwenguni na angezaliwa kwa sababu yetu, hatungevalishwa hilo vazi. Mpenzi mtazamaji, uko na vazi ambalo huwezi kuliona macho ya mwili. Vazi ambalo umevalishwa ni vazi la baraka, vazi la kudumu, vazi la sifa ambalo unahitaji kulitunza na kukaa ndani, ili kwamba utukufu wa Bwana ukaweze onekana ndani ya maisha yako, kwa sababu yeye aliacha ule utukufu mbinguni na akajileta chini kama kondoo wa kupelekwa kichinjioni, ili akaweze kufa kwa ajili ya dhambi zetu, na ili kwamba akaweze kuzaliwa hapa ulimwenguni na aweze kumwokoa mwanadamu. Bwana Yesu na asifiwe. Basi hili lilidhihirika wakati Yesu, jambo la kwanza, alipojivika vazi la aibu kwa kutupenda. Vazi la aibu Yesu alijivika kwa sababu ya kutupenda, kwa sababu ya kukupenda wewe mtazamaji. Pengine unaona maisha yako hayana maana, jua kuna mtu anakupenda, jua kuna mtu ambaye anakudhamini. Pengine umekataliwa na jamii yako, pengine watu wako wa nyumbani wamekukataa. Jua kwamba Mungu mwenyewe atakutia nguvu, Mungu mwenyewe anakupenda, Mungu mwenyewe anakujali. Hata ukataliwe, hata uonekane huna maana, kuna Mungu ambaye alijivika vazi la aibu kwa ajili ya kukupenda wewe. Bwana Yesu na asifiwe. Jua kwamba Mungu alikupenda na akanipenda. Sikuokolewa kwa sababu nilikuwa mzuri, sikuokolewa kwa sababu ya matendo yangu, la hasha, niliokolewa kwa sababu ya neema na kwa sababu Yesu Kristo alijivika lile vazi la aibu, aibu zangu akajivika na akazichukua aibu zangu akaenda nazo msalabani, ili kwamba mimi niweze kuhesabiwa kuwa haki, na niweze kuhesabiwa hai, na niweze kuhesabiwa kuwa na haki mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la pili, alipojitoa kupigwa na kudhulumiwa, Akavaa ile vazi na akaonekana mwizi, akaonekana mbaya, akaonekana mtu ambaye hafai. Wow! Ndio Yesu Kristo kusudi lake la kuja ulimwenguni. Na wakati unaelekea kuelekea kusherekea sikukuu yako ya Krismasi, uweze kujua ya kwamba Yesu Kristo alijivika vazi la aibu, na hakika sisi tukavikwa ama akatuvika vazi la sifa na la kudumu. Na ile zile sifa za kwa Mwenyezi Mungu zikaweza kudumu ndani ya maisha yetu, tukaweza kuonekana hakika tukikaa ndani yake na tukijua kwamba yeye alitupatia heshima zake na akajivika vazi la aibu ili kwamba tukahesabiwe kuwa na kibali. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la tatu, alipojitoa kuondoa mzigo wa dhambi uliotulemea. Mwanadamu alilemewa, mwanadamu alilemewa, na Yesu Kristo kwa sababu ya kutupenda akaja ulimwenguni, akazaliwa kama mtoto mdogo, ili kwamba sisi tukaweze kuondolewa mzigo wa dhambi, mzigo wa dhambi uliotulemea. Yesu Kristo akasema, hakika wana wangu nitaenda pale ulimwenguni, nitawaokoa na nitawasaidia, kwa sababu tayari alikuwa ameshajivika taji la ama vazi la aibu, ili kwamba atufunike aibu zetu. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo lingine, alipokubali kuhesabiwa dhambi na hatia zetu, Yesu Kristo alivikubali tu na akakubali kabisa ya kwamba kwa sababu mimi mwenyewe na nilionekana mtu ambaye hafai, na akasema nitabeba dhambi zao, nitaenda pale ulimwenguni niweze kuzaliwa na nibebe dhambi zao, na wao watu wangu wakaweze onekana kwamba wako na sifa zangu. Hivyo basi, wacha kujidharau mpenzi mtazamaji, wacha kujiona ukiwa duni, wacha kujiona wewe si mtu wa maana. Kuna mtu ambaye alikudhamini, kuna mtu ambaye anakudhamini hata sasa hivi, kuna mtu ambaye anakuona hata sasa hivi, na wewe si mwingine bali ni Mungu mwenyewe na Yesu Kristo ambaye alikuja akazaliwa na akatuvika vazi la sifa na la kudumu. Yesu Kristo kile ambacho amekupatia ni cha kudumu katika maisha yako, ni cha kudumu katika malengo yako. Kile ambacho Mungu amekutupatia ni cha kukaa milele na milele. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, inaweza kuwa wewe hujui kama kuna vazi ambayo umevalishwa na Yesu Kristo. Unaweza kuwa hujielewi na unajiona tu wewe ni duni. Wewe si mtu duni. Kuna mtu ambaye alibeba aibu zako. Hata kuzaliwa kwake Yesu Kristo, alizaliwa nje na wanadamu. Sisi tunalindwa sana. Wakati mama ni mjamzito anajilinda, anazaliwa mahali pazuri. Yesu Kristo alizaliwa nje, zizini mwa kondoo, zizini mwa ng'ombe, akazaliwa pale mahali ambapo kuna uchafu, kinyesi cha ng'ombe, kwa sababu ya ile, ili kukuvika vazi la sifa. Wewe ukisherehekea mambo mazuri, Yesu Kristo alizaliwa nje. Je, wakati unaelekea Krismasi, ungependa azaliwe ndani yako ili kwamba vazi lako ile ambayo ni la kudumu alilolivika linaweza onekana ndani ya maisha yako? Yesu Kristo atajivika tena vazi la aibu, tayari ameshaivika. Sasa ni wewe mwenyewe ujiondolee aibu, zile aibu ndogo ndogo ujiondolee, na useme uendelee na Yesu, na Yesu akusaidie ili kwamba ukaweze tazama juu mbinguni na uone mafanikio na uone baraka za Mwenyezi Mungu zikikufikia, na uweze kujua kwamba Yesu Kristo alituvika vazi la sifa. Sifa zake hakika kwetu ni za kudumu. Sifa za Mwenyezi Mungu ni za kukaa milele na milele. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, Ningependa ujue ya kwamba Yesu Kristo, kwa yale mambo ambayo tumesoma sita pale, uweze kuelewa ya kwamba wakati unaelekea kwenda Krismasi, kumebakia tu siku chache sana tufike kwenye msimu wa Krismasi, na sasa tuweze kuingia katika Krismasi. Je, ni matumaini yangu kwamba hautaenda katika njia ambazo ni potovu? Je, utaenda na usimame mbele za Mwenyezi Mungu? Utaenda na ujue kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa sababu yako? Utajua ya kwamba Yesu Kristo alitarajia na kutarajia na anakusaidia ili uweze kuelewa na uweze kujua kusudi lake kuja hapa ulimwenguni kwa ni aina gani. Mpenzi mtazamaji, achana na mzigo wa dhambi. Njoo kwa Yesu, mwite Yesu, karibia Yesu, akuongoze, akutie rehema, akutie nguvu na akuongoze kwa mambo yote, kwa sababu yeye mwenyewe alijivika vazi la aibu ili akuondolea aibu. Huyo Yesu Kristo ni wa ajabu, na ndiye Kristo mwenyewe anatuita kwa upole na unyenyekevu ili tuweze kuja kwake, tudumishe wokovu na tuweze kukaa pale tukielewa na kujua Yesu Kristo kuzaliwa kwake kuleta amani ulimwenguni, na hakika yeye ndiye mkombozi wetu na hatuna mwingine ila ni Yesu Kristo peke yake, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akubariki, Bwana akuongoze, akuneemishe na ujue ya kwamba amekuvalisha vazi la heshima. Usijaribie heshima zile Mungu amekutunukia, sifa zile Mungu amekutunukia. Dumisha na ukae na kuelewa na kujua kwamba hakika Yesu Kristo amenivisha vazi la sifa na la kudumu ndani ya maisha yangu. Bwana akubariki, Bwana akuongoze na akutie rehema na nguvu na ushindi wakati unapoendelea kujiandaa kwenda kwa ibada. Na wale ambao pengine hamwendi, amua uamuzi wako na uweze kujua kwamba Mungu anakungoja ili kwamba ukaweze kufanya uamuzi. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru. Tusema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tuliinua jina lako ewe Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu unayeishi milele. Bwana Mungu wetu, Bwana hakika ulijivalisha vazi la aibu ili kwamba aibu zetu zikaondolewe. Upendo ulio namna gani Bwana kwetu. Twakushukuru ewe Bwana, twaliinua jina lako, twalitukuza jina lako, na twasema hakika wewe ni Mungu unayeishi milele ndani yetu. Wewe ni Bwana ambaye hakika hakuna mwingine aliye kama wewe. Tulinde na utuongoze, na wakati tunapoelekea kanisani, ewe Bwana, na andaa mtazamaji wetu ili kwamba anapojiandaa aweze kwenda kanisani akijua na kuelewa kwamba ulijivika vazi la aibu ili kwamba tuondolewe aibu zetu. Tazama yule mama aliye hospitalini, yule kijana aliye hospitalini, yule mzee aliye hospitalini Bwana, yule ndugu aliye hospitalini Bwana, wote wakumbuka Bwana, mfalme, wote waliofiwa hata pia kwa wafariji, kwa sababu wewe ni mfariji mwema. Tusaidie na utulinde na utuongoze na utushike mkono na tuweze kuelewa lile vazi ambalo ulituvalisha ni vazi la heshima, tunavaa kudumu ndani yako, na hakika utusaidie ili tukaweze kuendelea na upya wa maisha. Uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatupatie rehema na fadhili zako zikadumu ndani yetu, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba pamoja na kuamini. Amina. Bwana akubariki, Bwana akuongoze, na hata akapokutana baadaye, Bwana akuongoze, Bwana akulinde na akutie nguvu, na neno litaendelea. Amina.
Naam, basi tumeweza kufika mwisho wa kipindi chetu katikati ya wiki hii. Nikimshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mafunzo yote ambayo ameweza na kutufunza wiki hii, na zaidi kumalizia funzo lake ya sababu kuu ambao Kristo aliweza kuja ulimwenguni, na leo tumeweza kuona kwamba alikuja ili akapata na kutuondolea aibu. Na aibu ile ni aibu ya nini? Ni aibu ya dhambi, kwa sababu tangu mwanzo wakati mwanadamu alipoanguka, basi uhusiano wa Mungu na mwanadamu ukawa uko na shida, na ilikuwa ni lazima uhusiano ule ukaweza na kurudishwa, na hakuna mwingine angeliweza kurudisha uhusiano ule isipokuwa tu ni Kristo, na ndiposa tuna wingi wa shukurani. Basi mimi nakushukuru sana mpenzi mtazamaji popote ulipo, nikikushukuru kwa ajili ya muda wako, nikikushukuru kwa ajili ya kupenda runinga yako ya Undugu TV, na zaidi kipindi chako ambacho hakika wengi mnakipenda sana na mnatutumia jumbe ambazo zinaonyesha vile ambavyo mnazidi na kuridhika na mnazidi na kubarikiwa na kuinuliwa na kipindi hiki. Hiki ni kipindi chako mpenzi mtazamaji, na Bwana akubariki sana kwa muda wako. Ningelipenda kukuahidi ya kwamba kama ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kuanzia wiki ijayo tutaweza kuona nyuso tofauti tofauti za watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali. Katika kipindi chetu tumezoea kuona nyuso tatu. Tumezoea kuona uso wangu, mimi mchungaji Simon Musyoka. Umeweza kuzoea kuona uso wa mchungaji aliyemaliza tu kutuhudumia wiki hii, mchungaji Stephen Kivuva, na pia dada yetu Pastor Lucy Michael. Hao wamekuwa wakituhudumia tangu tulipoanzisha kipindi hiki. Lakini kuanzia wiki ijayo basi nakuahidi ya kwamba tutaanza kuona nyuso zingine, nyuso geni. Tutakuwa na watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali, watakuwa pamoja nasi hapa, wataweza na kutuhudumia, wataweza na kutuinua na neno, watatubariki na neno, na hata kutuombea na kutufariji. Na ninaamini ya kwamba tutazidi na kupokea nguvu, tutazidi na kupokea mafundisho ya Mungu kutoka watumishi wa Mungu mbalimbali. Basi hiyo ndiyo ahadi ambayo ninakuahidi wewe mpenzi mtazamaji, ya kwamba tutaweza kuwa na watumishi wa Mungu ambao watakuwa wakitoka sehemu mbalimbali. Kuna wale ambao watakuwa wanatoka sehemu za Machakos, wengine watakuwa wakitoka sehemu za Nairobi. Na kwa kweli kipindi kinazidi na kukua na kipindi kinazidi kuwa cha baraka sana. Basi usipitwe hata kidogo, usikose hata kidogo. Kila mara fungua runinga yako saa 12 asubuhi, na kwa wale ambao mnakosa nafasi, basi fungua runinga yako ya Undugu TV saa 4 kabla haujalala, na hakika utaweza kupokea baraka. Mungu akubariki sana na kutakia kila laheri unapoenda katika nyumba za ibada. Na tafadhali usiweze tu kukaa hapo ukose kwenda katika nyumba ya Mungu kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Wale ambao ni Wakristo, muwe na ibada njema na Bwana akawaonekanie. Muwe na wikendi njema, mumalizie wiki salama. Kama ni mapenzi ya Mungu, basi atakapotujalia tena, atakapotupa nafasi, tutakutana tu papa hapa katika runinga yako ya Undugu TV, runinga uipendayo. Shalom, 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 shalom.